Alhamdulillah ala ma manaha min an-ni'am wa mana'a min an-niqam wa dafa'a min as-saqam bimaulidi sayyidil arabi wal ajam. Wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Al-alim al-allama Sheikh Uthman bin Khamis, mwanachuoni wetu, naibul imam wa Masjidi Mtoro, Sheikh langu, mwalimu wangu Sheikh Fadhil bin Muhammad Ash-Shirazi Al-Mujahidul Kabir, ambaye ndiye anaitetea twarika kwa hali na mali. Sisi tunamuita ndiye Al-Mujahidul Kabir, sote tunapitia kwake huyu bwana. Yeye kakubaliwa na Sheikh lake Said Muhammad bin Sharif Said al-Bidh. Kwa hivyo ni Al-Mujahidul Kabir. Mawahabi kwetu Kenya wamekwisha kupitia kwake. Tumsalie Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu ampe afya, Mwenyezi Mungu ambariki, ampe umri mrefu na atunufaishe kwa elimu yake inshallah taala. Ndugu yetu, ndugu yangu, rafiki yangu Sheikh Dr. Sheikh Mahmud bin Muhammad Ash-Shirazi, mdogo wake Sheikh Fadhil. Kwa kweli hadhara ya leo imepakata maulama. Hadhara ya leo imepata bahati kubwa sana, imepakata maulama wakubwa. Leo tutasoma mambo mengi ndugu zangu Waislamu, kuelezwa umuhimu na baraka za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumekusanyika hapa leo Magomeni kwa mzee wetu Hashim, Mwenyezi Mungu ampe afya, ampe shifa inshallah taala. Nilikuwa jana Morogoro na ndugu zangu mapacha Bwana Mtume Muhammad, tukimsherehekea na kumshashia Bwana Mtume Muhammad, lakini dadangu Zainab akanambia, Alhabibi, na kuomba usikose maulidi haya ili tumuombee mzee wetu dua, Mwenyezi Mungu ampe shifa inshallah. Ndugu zangu, tumekusanyika hapa, sote ni wagonjwa, sote tuna maradhi, lakini dawa yetu ni nani? Dawa yetu ni Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume Muhammad ndiye tabibu wetu, ndiye tabibu wa nyoyo zetu, ni Bwana Mtume Muhammad. Hivi ni kweli Bwana Mtume ni dawa? Twende katika Sahihi al-Bukhari, hadithi nambari 1000, nambari 190, kaitaja al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani kwenye Fathul Bari, Sharh Sahihi al-Bukhari, ni mujalladi wa 3, ni ukurasa 370. Tusalie Bwana Mtume Muhammad. Hadithi inayotuonyesha kwamba Bwana Mtume ndio dawa yetu sisi. Anatuelezea sahaba mtukufu As-Saib ibn Yazid. Saib sahaba huyu anatuelezea akisema, dhahabat bi khalati ila nabii sallallahu alaihi wasallam, mamangu mdogo khalati yangu kanikamata mkono kanipeleka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, mama akasema, ya Rasulallah, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, inna ibni hadha waji'un, mtoto wangu anaumwa huyu. Mama anatoka na mtoto mgonjwa anampelekea nani ndugu zangu? Mtume Muhammad. Anapelekewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambiwa mtoto wangu ya Rasulullah anaumwa. Saib asema famasaha birasi, Bwana Mtume Muhammad akanipangusa kichwa changu, wadaali bil baraka, kisha akaniombea baraka. Tusalie Bwana Mtume Muhammad. Kumbe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, ndiye dawa. Maradhi yetu yote yanaponyeshwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndiye yule mwenye kuimba akasema, Tabibu wa moyo wangu, pozo la maradhi yangu. Tabibu wa moyo wangu, pozo la maradhi yangu. Wallahi kula matungu kikutaja huondoka, ayuhal mabuthu fina jita bil amril muta. Tusalie Bwana Mtume Muhammad. Kumbe Bwana Mtume Muhammad ndiyo dawa, ndugu zangu, ndio dawa yetu sisi. Wewe maradhi yako yote muweke Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mswalie sana Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu twende kwa Alimamu Muslim kidogo, tutabaruku na yeye. Alimamu Muslim anatutajia hadithi nambari 2069. Hadithi ya nani? Hadithi ya Asma binti Abi Bakar. Asma binti Abi Bakar ana maneno pale katika Sahihi Muslim, anatuambia hadhihi jubbatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hili ni juba la Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kanat inda Aisha, juba lile lilikuwa kwa mama Aisha. Bwana Mtume Muhammad alikuwa ana juba lake yuwavaa siku ya Ijumaa, siku ya Idi. Juba lile Bwana Mtume alipokufa lilikuwa kwa mama Aisha. Asma binti Abubakar asema mama Aisha alipofariki nikalichukua mimi. Fakanat naghsiluha lilmardha yustashfa biha, ikawa juba lile ndio dawa. Mtu akiwa mgonjwa anakuja kwangu na tukua juba lile tunaliingiza kwenye maji, maji yale anakunywa mgonjwa anapona. Tusole Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo ndugu zangu, tumekuja hapa kuja kutafuta dawa. Maradhi yako yote mwelekeze Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume ni dawa ya hisia wa maanawia. Soma kitabu kinaitwa Ashifa bitaarifi huquqi al-Mustafa cha al-Imam al-Hafidh al-Qadhi Iyadh, ukurasa 210. Anatuelezea habari ya Qatada. Qatada ibn Nu'man amekuja amebeba jito lake, amepigwa kwenye vita, amepigwa mshale mpaka jito limetoka, anabeba jito lake anakuja mbele ya Bwana Mtume Muhammadin, amwambia Rasulullah, hali namna hii. Bwana Mtume anachukua jito analiregesha kwa Qatada, jito lile linakuwa smart, linakuwa mzuri zaidi, izuri zaidi, linaona zaidi kushinda jito lingine lolote, kwa sababu limeshikwa na nani? Na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anakuja na Bwana Muawadh. Muawadh naye anakuja amebeba nini? Amebeba mkono, amekatwa mkono katika vita vya Badri. Abu Jahal amempiga upanga mpaka mkono ukatika. Amekuja mbele ya Mtume na mkono wake. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia usijali baba, lete mkono. Bwana Mtume anaupaka mate, alafu anauambatisha mkono, unakamata mkono vizuri kushinda mkono mwingine yoyote. Tuswale Bwana Mtume Muhammad. Huyu ni Bwana Mtume Muhammad, alikuwa ni daktari wa kipekee. Bwana Mtume alikuwa ni tabibu wa kipekee, ndugu zangu Waislamu. Leo tumekuja hapa leo, tumekuja kwa daktari mkubwa, naye ni nani? Maradhi yetu inshallah yataondoka yote, na mzee wetu mzee Hashim Mungu atampa afya, atampa shifa inshallah taala. Na sote tuliokuja hapa Mwenyezi Mungu atupe shifa. Leo tuzungumza sana kwa sababu niko na mashehe zangu wakubwa kama kina hawa, kwa hivyo uwanja ni wao, mimi ni kuzungumza tu kuwasafishia barabara ili waje wapite. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.